Huu katika maadhimisho ya Siku ya Wauguzi Duniani ambayo kilele kilifanyika mkoani Kilimanjaro, Moshi, tulishiriki kama tawi, lakini pia tuna utaratibu wa kuandaa maadhimisho hayo kwa ngazi ya mikoa. Kwa hiyo katika taasisi yetu ya Hospitali ya Taifa Muhimbili tunazo taasisi zingine ambazo zipo pamoja na taasisi ya Hospitali ya Taifa Muhimbili. Taasisi hizo ni MOI ambayo ni taasisi ya mifupa, Moyo Jakaya Kikwete, lakini pia tunayo taasisi ya Muhimbili Mloganzila. Kwa hiyo maadhimisho haya kama TANA mwaka huu tumeamua kufanya pamoja, kuungana pamoja kwa lengo la kujenga umoja katika taasisi zetu, lakini pia kubadilishana uzoefu katika huduma ambazo tunazitoa. Hivyo maadhimisho haya tutayafanya kwa mfululizo wa siku 3, ambayo siku ya kwanza tutakuwa na bonanza ambalo litashirikisha taasisi zote, Hospitali ya Taifa Muhimbili Upanga, Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila, taasisi ya mifupa MOI pamoja na taasisi ya moyo Jakaya Kikwete. Kwa hiyo tutakuwa na maadhimisho hayo kwa siku 3 mfululizo, na katika maadhimisho hayo eneo la kujenga umoja tutakuwa na bonanza ambapo mwenzangu atakuja kuzungumza vizuri kabisa kwamba tutakuwa na michezo gani, lakini siku ya pili tutakuwa na huduma kwa wananchi ambazo huduma hizo tutazitoa viwanja vya Mwembe Yanga, wilaya ya Temeke. Lakini siku ya tarehe 26, tarehe 27 tutakuwa na kongamano la kisayansi la wauguzi ambapo kutakuwa na uwasilishwaji wa mada mbalimbali na machapisho mbalimbali ambayo yameandaliwa na wauguzi, ikiwa ni sehemu ya kubadilishana uzoefu na kujengeana uwezo wa kitaaluma. Kwa mustakabali huo tutakuwa na maadhimisho yetu yatakuwa ya siku 3 mfululizo. Sasa baada ya kusema hayo machache, mimi kama mwenyekiti hodhi wa maandalizi haya niwaalike wenzangu pia waweze kueleza nini kitafanyika siku ya tarehe 25 na nini kitafanyika kiundani kabisa tarehe 26 na nini kitakwenda kufanyika tarehe 27. Kwa hiyo nimkaribishe mwenyekiti mwenzangu kutoka taasisi ya mifupa MOI ili aweze kuelezea nini kitaenda kufanyika siku ya tarehe 25. Karibu.
Asante sana David. Kwa majina naitwa Moses Moses, ni mwenyekiti wa TANA tawi letu la MOI. Kwa tarehe ya kesho ambayo ni tarehe 25 tunaenda kuwa na bonanza, na hili bonanza la michezo linaenda kushindanisha taasisi zetu nne. Kama alivyoeleza mwenyekiti ni kwamba Muhimbili hapa tuna hospitali nne tofauti: MOI, JKCI, Muhimbili, hospitali ya Taifa, lakini tuna wenzetu wa Mloganzila. Hivyo kesho kutakuwa na mashindano ya michezo mbalimbali ambazo tutazifanyia pale kwenye viwanja vya polisi Kilwa Road. Kutaja tu baadhi ya michezo ambayo tutaenda kuzifanya, tutakuwa na mchezo wa mpira wa miguu, kutakuwa na netball, kutakuwa na football, volleyball, kukimbia kwa magunia, lakini pia mbio mita 100 na mita 400. Tutakuwa na michezo ya kuruka kamba, kutakuwa na ngumi pia, tutaonyeshana ubabe pale. Najua watu wengi hawajui kwamba kwenye taasisi zetu hizi za afya kwamba tuna timu nzuri sana na huwa tunafanya mashindano, huwa tunashiriki katika mashindano ya taasisi na mara nyingi sana hizi taasisi zetu zimekuwa zikishinda. Hivyo tunawakaribisha wananchi ambao watapenda kuja kuona mitanange hii tukionyeshana ubabe hiyo siku ya kesho, basi waweze kukaribia katika viwanja vya Kilwa Road Polisi. Lakini tukio la pili ambalo ni la muhimu sana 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 ni tukio letu ambalo tutalifanya kesho kutwa tarehe 26. Hili ni tukio la kwenda kutoa huduma za afya bure kwa wananchi walio karibu na maeneo ya Mwembe Yanga, lakini kwa mwananchi yoyote yule ambaye anatoka sehemu yote ile, kama ana uwezo wa kuja maeneo ya Mwembe Yanga, basi tunamkaribisha sana ili aweze kuja kupata huduma za afya bure. Huduma ambazo tutaenda kuzitoa ni nyingi sana, lakini katika kuzitaja tu chache ni kwamba tutapima magonjwa yasiyoambukiza, Tuna changamoto kubwa sana siku hizi ya wagonjwa ambao wanakuja na stroke au kiharusi. Hii yote ni kutokana na kwamba hatuna ule utaratibu wa kuwa tunacheki afya zetu. Kwa hiyo wananchi nawakaribisha sana kwamba kwa siku ya kesho unaweza ukapata fursa hiyo ya kucheki afya yako kwa magonjwa yasiyoambukiza. Lakini vile vile tutaenda kutoa elimu ya afya hasa katika masuala ya lishe. Tutaenda kutoa huduma za mama na mtoto kwa wale wote ambao wana changamoto, walijifungua hivi karibuni au wana changamoto katika masuala ya afya ya uzazi. Tutakuwa na banda letu, tutatoa hizi huduma bure kabisa. Na endapo tutangamua kwamba utakuwa na changamoto kubwa, basi tutakupa referral ambao utaweza kuja kutibiwa katika hospitali katika baadhi ya hospitali zetu. Kama nilivyosema kwamba tutakuwa na hospitali nne tofauti. Kwa hiyo utaweza kupata hii huduma kwenye hospitali yoyote kati ya hizi nne ambazo zitakuwa zinashiriki katika yale mabanda. Lakini hali kadhalika tutakuwa na zoezi la muhimu sana la ukusanyaji wa damu. Tunatambua kwamba hasa sisi wa taasisi ya mifupa hapa Moi tunapokea wagonjwa ambao ni majeruhi. Kwa hiyo wagonjwa wengi wanakuja wakiwa tayari wameshapungukiwa damu kutokana na kutokwa na damu kutokana na majeraha ambayo wanapata kwenye ajali. Na lakini pia kwa wale ambao wanakuwa wanahitaji operation, unapoenda kufanyia operation pia huwa kuna mazingira ya kuweza kupoteza kiwango fulani cha damu. Kwa hiyo uhitaji wa damu ni muhimu sana. Kwa hiyo hili ni zoezi muhimu sana kwa siku ya kesho na litaongozwa na sisi wenyewe wauguzi. Kuna baadhi yetu ambao tutaenda kuchangia damu, lakini nilikuwa napenda kuchukua wasaa huu kuwaomba wananchi wote, damu hakuna dawa, hamna kiwanda ambacho kinatengeneza damu. Damu tutazipata kutokana na kuchangiwa na wenzetu. Na hata sisi ambao ni wazima hapa ni wagonjwa wa kesho, kwa sababu huwezi ukajua kesho nini kitatokea. Kwa hiyo tunahitaji kuja kuchangia damu hiyo siku ya kesho ili kuweza kuweka mazingira mazuri kwa huduma ambazo tunazipata. Sasa hili nimelielezea kidogo tu kwa upande wa Moi, lakini kiujumla ni kwamba damu, uhitaji wa damu kwa hospitali zetu zote hizi tatu. Ukienda JKCI ambako wanafanya operation za moyo, damu ni muhimu sana. Ukija Muhimbili pia kuna operation nyingi zinafanyika pale, lakini kuna watu ambao wanakuwa wanaugua magonjwa ambayo yanakuwa yanapunguza kiwango cha damu. Kwa damu ni muhimu sana. Kwa tutakuwa na huduma nyingi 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 sana za kiushauri. Tutakuwa na maonyesho ya huduma ambazo tunazitoa katika taasisi zetu hizi nne. Kwa mje pale mjifunze. Lakini pia tutapata maoni au kama mirejesho ya huduma zetu kutoka kwa wananchi wenyewe. Kwa tutakuwa pia na sanduku la maoni, tutakuwa na timu ambayo itakuwa inaratibu kupata maoni au mrejesho wa huduma ambazo tunazitoa. Watakuwepo madaktari ili kuweza kusapoti katika changamoto yoyote ile ya kiafya ambayo inaweza kujitokeza kwa wakati huo. Kwa hiyo nawakaribisha sana wananchi, njooni mtuunge mkono. Sisi kama watoa huduma tumeona kwamba hiki ni kitu muhimu sana na tutaongoza zoezi la kuchangia damu. Lakini kikubwa pia tunaomba mwitikio wa makundi mbalimbali, mashirika ya kidini na sio ya kidini. Karibuni sana mje tuchangie damu. Nielezee kidogo tukio la kesho kutwa ambayo itakuwa tarehe 27. Tarehe 27 tutakuwa na scientific conference. Tunajua sisi wauguzi ni wanataaluma, na katika taaluma hii ya afya kila siku tunakuwa tunafanya tafiti mbalimbali ambazo zimelenga katika kuboresha afya. Kwa hiyo tutakuwa na kongamano ambalo kongamano hilo litakuwa ni wasaa mzuri wa kuweza kusikiliza tafiti ambazo tumezifanya sisi wenyewe wauguzi, na ni tafiti ambazo zina viwango bora ambazo kimsingi tunahitaji kuzijua sisi sote wauguzi ili tuende tukaboreshe huduma zetu. Kwa hiyo scientific conference itafanyika tarehe 27 na tunatarajiwa katika kujumuisha sasa hii event ya tarehe 27. Tutakuwa na mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Amos Makalla atakuwepo. Kwa hiyo itakuwa ni siku muhimu sana. Tutatoa zawadi mbalimbali katika ku appreciate michango ya wauguzi wenzetu, sababu tuna wauguzi ambao ni nguli. Najua baadaye tutapata wasaa pia wa kuwasikiliza viongozi wetu wauguzi. Kwa hiyo tuna huduma nyingi sana. Na la mwisho tutakuwa na shughuli ya jioni. Naomba nimkaribishe sasa mwenyekiti wa TANA JKCI ili aweze kuielezea jinsi ambavyo itakuwa kuwa.
Mike
Asante mwenyekiti.
oya mzee.
Kwa jina naitwa Mr. Mpyana Abduli Mwailafu, ni mwenyekiti toka Association ya Wauguzi tawi la Jakaya Kikwete. Tuko hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kuendelea kuhamasisha na kuzidi kuwakumbusha wananchi kujitokeza katika siku ya huduma ambazo zitafanyika pale Mwembe Yanga siku ya tarehe 26. Lakini niende moja kwa moja kwa ajili ya jambo letu la tarehe 27 ambalo ndio linalotuunganisha sisi kama taasisi zote nne zilizotajwa ambao ni MOI, Mloganzila, Muhimbili, Upanga pamoja na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Tunategemea kuwa na hafla fupi mida ya jioni ya hiyo siku ya tarehe 27, siku ya Ijumaa. Lengo kubwa ikiwa ni kwa ajili ya kujaribu kukutana, kuweza kushare mambo mbalimbali ambayo yanatuhusu kama wanataaluma wa kada ya uuguzi kutoka katika hizo taasisi nne tajwa. Lakini wakati huo maanake tutakuwa na vitu mbalimbali vya kuburudisha siku hiyo, ikiwemo tutaweza kuwa na bendi kubwa ambayo itakuwepo siku hiyo kwa ajili ya kuweza kila mmoja kutokana na mazingira ya kazi zetu ambayo yako wazi. So far ni mazingira ambayo ni muda mwingine unakuta ni muda wote unakuta mtu uko busy, hujapata muda wa kurefresh kama wenzetu wanavyofanya. Hasa sisi tunategemea kama wanataaluma angalau hiyo siku tuweze kukutana pamoja kama wanafamilia ya Muhimbili, tukafurahi, tukasikilizane katika hoja moja mbili tatu, lakini kubwa zaidi ni kwa ajili ya kuweza kufahamiana zaidi, kwa sababu hizi taasisi nne unaweza mtu ambaye yuko mbali akajua ni taasisi ambayo almost kama tupo karibu sana, lakini katika utendaji wetu wa kazi ya tuko busy sana, kwa hiyo unakuta mazingira ya kukutana inakuwa ni kazi mno. Kwa hiyo tumeandaa hiyo events, lengo kubwa ikiwa ni hiyo kwamba tuweze ku build network ya karibu kwa ajili ya kuboresha huduma zetu kwa wateja ambao wanakuwa wanatuzungukia katika hizi taasisi nne ambazo kwa namna moja au nyingine tunasema ni taasisi ambazo zinategemeana. Unaweza kusema kwa nini zinategemeana? Kwa sababu mgonjwa kama alivyosema mwenzangu hapa, mgonjwa yote anayepata ajali anapovunjika mfupa, at the same time unaweza kukuta ameshavunjika pia mshipa wa damu. Sasa kisha tayari hiyo case unakuta inatakiwa iwe managed na taasisi mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mambo kama hayo ndio yanayotuunganisha na tunaona kama ni jambo la msingi tukiweza kuungana kwa kufurahi pamoja hiyo siku, na tunawakaribisha hata wananchi, watu ambao mna kada tofauti pamoja na waandishi wa habari, karibuni sana, tujumuike pamoja siku ya Ijumaa, na hiyo event itafanyikia pale Msasani Beach. Asante.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi